Wherever you are, in whatever circumstance, learn to thank the Lord. Learn to praise the Lord. This is the message.
Ni mkusanyiko wa maaskofu kutoka Shirikisho la Baraza ya Maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika na Kati ya AMECEA jijini Dar es Salaam. Akiwasilisha mada katika kikao hicho, mratibu wa haki, amani na maendeleo endelevu ya mwanadamu AMECEA, Padri Paulo Igweta, mbali na kuainisha changamoto wanazokabiliana nazo katika utunzaji wa mazingira, ameeleza namna nzuri za utunzaji wa mazingira.
Wawe ni wa Protestanti, wawe ni Wahindu, kila mtu anaongea juu ya hii Laudato Si encyclical. Na wote wameichukua kama yao, hata United Nations. Kila siku wanaita watu kuishi juu ya Laudato Si. Kwa maana mapendekezo ya Baba Mtakatifu ni kuwa mazingira yetu yakilia, kwa kweli tutakosa mvua, tutakosa chakula na tutaandamisha hii nchi basi, na tutapata magonjwa ya aina mbalimbali. Ya pili anasema when the cry of the poor ikiwa njuu basi na kilio cha walio maskini nacho kitakuwa kingi.
Mara baada ya majadiliano kuhusu utunzaji wa mazingira, likafuata adhimisho la misa takatifu.
He was the one who created the eye. We cannot see, we cannot say he does not see. So we are invited, first of all, to acknowledge the greatness, the omnipotence of God. Yes, we say it every now and then, but we have to remember it every day, every hour. God is great. God can do anything. God can save. Don't worry of the king of Assyria.
Mkutano wa 20 wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki ya AMECEA unafanyika hapa nchini huku ukitarajiwa kuhitimishwa Julai 17. Rahmat Pandula, Tumaini Habari.